على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، ونعود مرة بعد أخرى نعيش مع حديث أبي هريرة رضي الله عنه كما عند مسلم. قال أبو هريرة رضي الله عنه: ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يطيل السفر أشعث أغبر. الحديث. أحبتي في الله، تعالوا في عجالة سريعة نعيش مع هذا الرجل الذي جمع كل من أسباب إجابة الدعاء ثم ما استجيب له. السبب الأول هو أنه مسافر، كما بين ذلك صلى الله عليه وسلم بقوله: يطيل السفر. أحبتي في الله، ورد في سنن أبي داود والترمذي وابن ماجه وأحمد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن، فذكر من بينهن ودعوة المسافر. بل ثبت عنه صلى الله عليه وسلم من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه، وأصله في صحيح الجامع، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث دعوات لا ترد: دعوة الوالد لولده، ودعوة الصائم، ودعوة المسافر. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 35, ikiwa tumerudi tena katika hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kama namna ilivyokuja kwa Muslim. Asumulia Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatajia wao bwana ambaye kwamba anayesafiri safari ya mbali kabisa, bwana ambaye kwamba ni wa kimaajabu kabisa, bwana ambaye amekusanya kwenye maombi yake kila sababu yenye kufanya ombi lake lijibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na yote hayo isijibiwe dua yake. Je, kuna habari gani kuhusiana na mtu huyo? Kwanza kabisa asema Mtume sallama, mtu huyo amesafiri safari ya mbali, na kama namna inavyotambulikaniwa ya kuwa mtu anapokuwa ni musafir, anapoomba dua yake hairudishwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na juu ya hili zimekuja ahadithi kadha wa kadha. Hadithi ya kwanza imekuja kama namna ilivyohifadhiwa katika Sahihul Jami' kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik, radhi Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kuwa maombi sampuli tatu hayarudishwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maombi matatu hayo asema Mtume sallama, na ombi la mtu ambaye kwamba ni musafir. Bali yamekuja mapokezi mengine yenye kuitilia mkazo ya kuwa musafir anapoomba dua yake hairudishwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia kwa Abi Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na Ahmad kutokana na hadithi ya Abi Huraira, radhi Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia kwa Mtume sallam amesema maombi sampuli tatu ni yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna shaka ndani yake. Katika maombi sampuli tatu akasema Mtume sallama, wa da'watul musafir, na ombi la mtu ambaye kwamba ni musafir. Na taban tumemuona huyu mtu ya kuwa yeye ni musafir, ameomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakujibiwa.
نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
Je, kizuizi kiko wapi? Biidhnillahi alkarim tutakuja kufahamu mbele ya safari yetu. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.